Hey. People, people, people. How are you? Mumeshinda namna gani? Mimi niko mzima, nashukuru Mungu. Lakini hapa ninaangalia, nimeona the goons, hawa magaidi. They have tried their level best. Wamejaribu sana up and down, side and side, waweze kuangamiza akina Senior Dave. They have tried, wamejaribu. Hey. For sure, nawaambia hivi, hii safari si safari rahisi. It's a very very hard mission. Mpaka watu wengine wananiuliza, how can you see? Inawezekana kweli hii mission itaisha? Watatoboa kweli? But I wanted to tell you this. Our magoons, yani wameshangaa. Yani ile mipango ambayo walikuwa nayo imegonga mwamba. People, mnaweza mkashangaa why am I saying magoons mipango imegonga mwamba. Angalia, unajua kile kitu ambacho unataka unafaa kujua from the beginning. Kila mtu walipopangana wakakuja into a mission, these teams in a Dave, kila mtu alikuwa na role yake ambaye alikuwa play specific. Angalia Riaga alikuwa na role yake specific yenye anafaa kufanya, na kwa sababu ya ule uchawi, ule ukatili ambao hawa magoons wako nao, they realized, walijua na wakafahamu kuna mtu mwenye ako hapa ako very powerful spiritually, and that is none other than Riaga. I'm telling you the reality ya kile kitu ambacho kiko, ambacho kinaendelea on the ground. Manake, na nilikwisha kuambia from the first video kuwa wale watu, those goons ambao Senior Dave anadili na wao, they are not just normal goons. They are not just normal goons, but they are terrible criminals. Wale watu ambao ni wachawi wa hali ya juu. Na nilikwisha kuambia hivyo, na nikawaambia hizi vita ambayo sasa hivi Senior Dave wanapambana nazo sio vita ambazo zinahitaji kupigana kwa ngumi na mikono, nyama kwa nyama, mkono kwa mkono, bunduki kwa bunduki sana. Nikawaambia this is a war which is more spiritual than physical. Sasa hapa ndio watu watakuja kuamini kile chenye nilikuwa nasema, japo wengine hawakuelewa, but this is what I was telling you people. Angalia sasa, kwa sababu walijua in the world of spiritual Riaga yuko. Kama aliweza kuangalia that beautiful looking lady, that beautiful looking girl ambaye Senior Dave alikuwa ameona ni kama ni malaika ambaye amekuja kwa ajili ya kuwasaidia, akawa anaona an opportunity ya kuweza kumtega a criminal with that lady. Lakini Riaga alipomwangalia hivi akaona, hey, hey, you are wasting yourself. Huyu ni gaidi tena mkubwa, ni kimoja na hawa magaidi, na huyu ndio wale wenye wanatan to be that Mariamu ambaye mliona mara ya kwanza. Ama hamkuona the moment Senior Dave wali step into that territory, kukawa kumekuja paka, na ile paka Riaga akaigundua huyu ni Mariamu. So unawezaje jua that girl ambaye alikuwa awe wa msaada kwao alikuwa ni yule yule Mariamu? How will you know?
That is why I told you people, this mission is difficult. If only hatutaomba na kumuomba Mungu aweze kuwa pamoja na hii team Senior Dave, the mission will be hard. That is what I was talking about. Because there are some people wanaweza wakajigeuza wakawa paka. Ukaona ni paka tu kawaida, kumbe ni magoons wamesha kuja kuwafahamia already. That is why I told you the mission is so much complicated. Angalia sasa, wameweza kufanya communication, wa make sure Riaga ameondoka from the mission. And that is what exactly that you have seen. Eti mamake Riaga amekuwa kidnapped. By the way, what will you do ukiwa uko sehemu fulani halafu uambiwe mamako amekuwa kidnapped? Na vile mnajua watoto wa kiume na mama zao hehe, ni kimoja. So the chain imekatika. Manake Riaga sasa must go and see kama anaweza akaona mamake amepelekwa wapi, na anaweza akaona what is happening with his mother. So ameenda. Sasa nataka muangalie, muone that sense ambayo nilikuwa naongea kuihusu, kwa sababu kila mtu alikuwa na kazi yake, na hawa watu wakaangalia wakaona Riaga is very powerful in spirit, so wameamua kumfanyia hivyo ili aondoke. Akiondoka wapate njia ya kuingia na kuweza kudhuru hawa wengine ambao wamebaki. My dear people, that is why I told you this war is more spiritual than physical. Sasa basi haya yasafanyika, imefika hapa, tulimshuhudia Riaga na asaenda already kuangalia mamake atakuwa wapi. So what are we going to do, my friends? Hapo ndio sasa swali linafika, ndio mtu anafika mahali anaona, hey, this mission is now hard. But my people, this mission is not hard. Na hii mission haiwezi ishia hapa. This mission must continue. Kile ambacho tunatarajia kuona ni tunatarajia kuona ushindi. Tunatarajia kuona Senior Dave akiwa ameshinda Bravo. Bravo akiwa ameisha. That is our victory. Na hiyo ndio kitu ambacho tunangojea. There is one thing that we need to do, my people. It's me and you tunafaa kufanya. Manake Riaga alikuwa anatumika sana kwa kuwaonyesha na kuona mbele kama adui anaenda kuja. Hiyo kazi inaweza ikaendelea despite Riaga kuwa hayuko. Tukiendelea kuwaombea timu Senior Dave ambayo imebaki, Mungu atawasaidia. Na iwe ni mtego mzuri sana kama wale makundi si wameangalia wakaona, hawa watu sasa tutawateka hivi. To make sure tumetafuta njia ya kuondoa Riaga. Akiondoka ndio wao waingilie kati katika hili hali ya kuangamiza. Sasa wakati wako na ile hope kuwa Riaga ameondoka, so the team is weak, tutaenda kuivamia. Waweze kufahamu that is when the team is so much strong. Hapo si mnaona watakuwa wameisha. Manake they are hoping that Riaga kutoka the team itasambaratika. But let us make the team so hard at that time. And that is the only way we can help team Senior Dave. Na hii mission, mimi nawaambia watu wangu, ninaona hii mission ikiisha successfully. Kile kitu ambacho kinasumbua hapa ni kitu kidogo tu. But all in all, God is with team Senior Dave and we believe in God, na kila kitu itaenda smooth as it was planned. Na kwa sababu Mungu yuko pamoja na sisi, Tunaomba yule Mungu ambaye hawezi akatuacha, kila kitu itakuwa sawa. Na pia tuendelee kumwombea Riaga mahali ameenda. The goons. That is why mimi nawaambia the territory ya magoons is not only in one place. Hawa ni watu ambao wako na cult, wanaojuana. Kikundi chenye kiko huko Kisumu, kikundi chenye kiko Nairobi, kikundi chenye kiko hapa Malindi, wote wako na connection. So they can communicate. Kuna huyu mtu anatusumbua hapa. What are we going to do? Huko sehemu yenye mko, kidnap mtu wao, ili angalau huyu aondoke hapa aende kuokoa, tuweze kuvamia wengine. That is the simple thing that they have done. Lakini hata kama wamefanya hivyo, wameshindwa. And I believe there is nothing they are going to do. Mungu awabariki. Mungu anibariki. Na Mungu atulinde sisi sote. Tukutane on the next video because we need to know kama Riaga amefika, kama kumeenda namna gani. I'm coming up with the third episode. Mungu awabariki na tukutane on that next video. By the way, like hii video kama umeiona, like, subscribe, share also that video. Mungu awabariki.